Kilichomkera au kumchochea kuasi chama cha Jubilee na kujiunga na chama cha ODM anakijua mwenyewe. Akitangaza uamuzi wa kuhamia ODM, Onyango aliashiria kuwa yeye alikuwa sawa na mmezamate tu katika chama cha Jubilee.
We hunted together, we killed the animal, but when it was brought, the hyenas which were never there when we were hunting have come and taken it all from us.
Hata hivyo, akiwa kileleni mwa chama cha TNA, Oloo hakumkosoa waziwazi kinara wa CORD Raila Odinga, na hivyo kuhama kwake kulishabikiwa na waliokuwa wamemzunguka, huku akitangaza kuwa amerejea nyumbani.
Under the leadership of the new dispensation that we are going to seek to join today, and which is the CORD leadership through ODM, I assure you, we are going to bring back that animal.
Hata hivyo, wakosoaji wake wanadai kuwa aliachwa nje ya ulingo wa kisiasa wakati chama cha Jubilee kilipobuniwa na kukimeza cha TNA, huku mbunge wa Kabete Ferdinand Waititu akimtaja kuwa msaliti wa TNA.
Yeye alikuwa anaangalia vile tunaendelea, usiku anapeana maneno pande hiyo. Kwa hivyo sisi tumefurahi vile amerudi huko ODM. Wacha aendeshe kazi yake huko mchana kuliko awe na sisi na usiku yeye anapiga simu huku kuelezana vile TNA inaenda.
Onyango ametangaza azma yake ya kugombea kiti cha ubunge wa Kisumu ya Kati kwa tikiti ya chama cha ODM. Na baada ya tangazo hilo, Oloo aliungana na Raila kuwarai wakazi wa Kisumu kujitokeza kwa wingi kusajiliwa kuwa wapiga kura kwenye hafla iliyofanyika mjini humo. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.